Nikawa sasa mimi nakimbia, nikachukua na mimi silaha. Yes brother, na nikapigwa risasi nyuma ya mgongo ambayo inanifanya mimi imeshtua uti wa mgongo, spinal cord. Ya, nipigwa risasi ya kwanza, kwa nikawa nimejikwaa nikabimbirika hivi, nikaja nikapigwa risasi nyingine.
Mkono.
Ya hii ya pili baada ya kulala ndo nikapigwa, akaja akanipiga ya tatu. Hii hapa. Umeona? Hii ndo akuniambia mbishi sana bada. Mbishi. Umenielewa vizuri. Akataka kunimaliza nyingine ya kichwani ikawa ugomvi wenyewe kwa wenyewe. Ule wa mwisho ambaye mwenye silaha, ule mwingine ambaye alikopo nje, mimi ananijua vizuri. Ni wa pale pale, aliniona aibu kutokana na alivaa nini? Socks. Akasema msimalizie mkausheni, huwa mtu poa. Imetoka. Ule mwingine sasa anataka kunipiga mimi kichwani na complain. Mimi nataka nipande namba hapa. Wanapanda namba naelewa, yani wana sifa zao wauni. Ya, wana namba zao wenyewe za kiuni ili apate kuwa tishio ataponiua labda mimi kuna namba historia ye nishaye kuua, kwa hiyo napanda namba, ndio unaposikia 26 27 vyeo zina maana hizi hivi zote hizi ni namba zina maana yake hizi.
Kwamba miaka historia vyeo.
South Africa huwezi kujionyesha hivi au hivi.
Ah.
Hizi ni namba, kwa zina meaning zote. Kwa hiyo anataka hivyo. Ule mwingine akaniambia hata ule mkubwa wao, akaniambia huyo ukimpiga kichwani umemuua. Huyo mkaushe hizo inatosha. Umenielewa vizuri. Mimi nilipokuwa nakimbilia kule, nilikuwa nakimbilia ile silaha. Silaha yangu mimi sikuifikia. Ila waliichukua. Ndio yule ambaye kama mkubwa wao ndio alimuonesha mwenzie. Ukimpiga wewe kichwa mimi nakufumua huyu mkaushi, hizi zinatosha. Kama kipo anapoa akifa fresh. Kwa mimi unipiga risasi tatu brother.
Pole sana.
Asante. Pia risasi tatu, ya kwanza ndo kana kwanza kwenye mkono, ya pili kwenye mguu, nyingine kwenye spinal cord ambayo inanifanya mimi kupata ulemavu. Kutokana na nilipopigwa nikajikuta nguvu zote zimeisha, nguvu zimeisha, nikaanguka chini, nilikuwa najitahidi kuinuka siwezi. Yeah. Lakini msaada ambao nipa lewezi baada ya kunipiga, chumba ambacho chokimbilia kule ni giza. Kuna mwanga hapo, mwanga mkubwa na duka lipo huko. Wakanichukua wale wakaniburuza mimi hadi dukani huko. Sababu damu kwa zinatoka nyingi. Na South Africa majirani pale nilimilia sio kama jesikia umeisikia, ila mtu hawezi kuja kutetea kutoka South Africa, sio kama Bongo, mtu akisikia risasi anakimbilia kule, mtu akishasikia risasi aje mpaka asikie ambulance inakuja au polisi wanakuja ndo wanatoka. Mke bila hivyo hawezi kuja. Yeah, baada ya tukio hilo nikapelekwa hospitali brother.
Kwa hiyo walikusogeza kwa lengo la pengine watu kukuona, kukusaidia, si ndio?
Pale wamenipeleka kutokana na mimi na complain pale, nilikuwa siwezi kutembea. Mimi kunipeleka pale, namshukuru mipango ya Mungu tu. Sio wewe nife. Damu zilitoka nyingi na kuinuka siwezi, nguvu sina. Na kuomba msaada kwa mtu aina yote siwezi, na simu sina, simu yangu amechukua, kila kitu amechukua. Kwa kitu ndio cha kunitoa kule chumba kile ambacho kwa tuna wachonipiga risasi, kuniburuza paka katika duka huko. Ili ninashukuru Mungu ilinisaidia. Ndio ambapo still unaona leo I'm still alive, yani sitembei lakini bado naishi brother. Yeah.
Pole sana, pole sana. So baada ya kukusogeza, nani ambaye pengine alikuona na msaada uliupataje? Maana unajua ulivyokuwa ukiwa umepata majeraha, damu zinatoka, ukikosa msaada unaweza kupoteza maisha.
Msaada. Mteja mmoja wa kwanza kunifuata mimi dukani alikuwa Mzimbabwe. Anaitwa Enoki. Ndio alikuja baada kuna vile akapiga simu polisi, mimi nilikuwa nasikia mimi nilichohitaji pale nilikuwa nahitaji barafu wanekee ni mwongo. Akapiga polisi wakaja, ikaja na ambulance wakanitia katika gari mpaka Veteran Hospital. Yes.
Okay. Kwa hiyo na huduma ya kwanza ilikuwaje na nini?
Huduma ya kwanza wachonifanya wale walinitia mipira ile kujora najua, kwa sababu baada ya kupigwa risasi nilikuwa nasikia mkojo lakini siwezi kukojoa. Umeona vizuri, kanikia mipira, unajua mipira ile ambayo ina plastiki hapa, kwa hiyo nasikia yani kwa ajili special kwa kujolea. Umeona vizuri, kutoa ndio ajenda yake. Yes. Nilikuwa natumia mpira ule pale, nikatumia mpira karibu ni wiki mbili. Yeah.
Kwa hiyo na
Hiyo ndio huduma ya kwanza mwenekea mpira. Wachokifuata huduma ya pili wakatoa risasi ya kwanza, wakatoa na ya pili. Nikaja nikapigwa x-ray picha. Yes, wakanipa transfer kwenda hospitali nyingine.
siku hiyo hiyo. Yaani
Siku hiyo usiku, yani baada ya kupata huduma ya kwanza, siku hiyo usiku.
wakatoa risasi mbili.
Yes. Hospitali ya kwanza ilikuwa ya pale pale Tao Hospital. Maeneo Manukwani.
Yeah, pale pale nilikuwa na hospital. Pale pale wakanipa transfer kwenda Veteran Hospital, ni hospitali kubwa kama unavyoona Muhimbili. Yeah.
Okay. Na kwa nini walitoa tu ya kwenye mkono na mguuni afu hii ya mgongoni hawakutoa?
Hiyo hawakuitoa kutokana walikuwa hizi za mwanzo zilikuwa ziko karibu sana. Wakaniambia kuna wataalamu zaidi watakusaidia. Watapopiga x-ray watajua jinsi ya kukusaidia kutoa risasi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje baada ya kwa hiyo kwenda kufanya x-ray?
Veteran Hospital nikapiga x-ray picha, ile bullet kutokana na hizo hii sehemu ambayo ilipo imekuwa sehemu ambayo hatarishi kwangu. Umeniona brother? Hawakuweza kuitoa. Wakaniambia Beka, ili risasi hizi mbili nimepata bahati ishatolewa, hii haiwezi kutoka kutokana na sehemu yenyewe ambayo ilipo. Ipo katika katikati ya tumbo. Umenielewa vizuri eh? Na sehemu yenyewe hatarishi tunaweza tukaimove ikaja kuparalyze mwili mzima, la upoteze uhai au uparalyze mwili mzima. Sisi tunaona beta tuiache bullet ili at least mikono yako iweze kufanya kazi. Kutokana na kutembea utatembea tu, na kupona kwako wewe ni mazoezi na massage, hakuna kitu kingine cha kufanya wewe utembee. Kula dawa za vitamini, hizi za vitamini kwa ajili ya misuli, ufanye mazoezi, uone unafanywa na massage ndio utatembea. Umeelewa? Kwa hiyo kuruhusu bullet mimi na complain itolewe. Wakaniambia sisi hatafanyaje tuweze kutoa na hizi karatasi tunazokupa. Ukienda kwenye hospitali wote waoneshe tu. Sisi tumekufikiria wewe na tumeiona hali yako, tumeamua kama tukusaidie kuiacha hii bullet. Sisi hatushindi, sisi ni madokta professional, hatushindi siku kuchana tukaitoa hii bullet, ni rahisi kwetu. Ila tunataka wewe uje kuishi vizuri. Yeah, tukilimove hii tutakuja kupata tabu zaidi. Mikono kwa ifanye kazi ni mtihani mkubwa. At least mikono ifanye kazi. Beka hiyo bullet haitakuletea affect aina yoyote. Yeah, kuweka nayo ukija kupata nguvu ya kutembea yenyewe itasogea au itatoka kwa njia ya uchafu. Yaani ukipata nguvu ya kutembea tu lazima isogee. Ndio aliniambia ushauri huo.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho waliamini ungeweza kutembea, si ndio?
Ya mimi naanza kutembea kutokana na mimi. Ukinifinya maumivu nasikia, ya nguvu ya kuinua mguu kama hivi, huku hauinuki, huu ndio ulipigwa risasi. Huu hapa naweza kuinua nini? Huu umeinuka baada ya kufanya mazoezi. Kuchula chula massage, mazoezi nini? Ya, mimi naweza kusimama lakini labda nikishika kwenye nondo kama hiyo ya kutumia mikono. Lakini kwa kusimama mwenyewe mwenyewe nguvu, hapana, sina, siwezi kusimama.
Kwa hiyo tuseme hiyo risasi ndio imepelekea mpaka miguu kukosa nguvu ya kutembea.
Yes, kwanza kwenye kiuno kwenda chini. Ya ndio kutembea, yes.
Aisee, pole sana.
Na asante baba.
Na mpaka leo ipo.
Nayo mpaka leo. Sometimes naweza nikakaa nisikumbuke kama na risasi. Nakumbuka kama hivi napokupa story au napompa rafiki story au napocheki x-ray picha zangu zile ndo nakumbuka kama mimi na bullet kwenye tumbo.
Okay. Na tunafahamu risasi ni kitu kipya katika mwili, na mwili unapopata kitu kipya lazima kidogo kutokee complications hapa na pale. Haijai kukuletea shida kuwa mwilini?
Shida inaniletea maumivu ya makali ya tumbo kuuma, lakini alawa inapochange, makina baridi napenda, mvua napenda, ila pain maumivu. Yes brother. Kwa hali ya hewa inapochange huwa napata maumivu makali, miguu kuwaka moto, miguu kuuma, maumivu ya miguu kuuma pamoja na tumbo. Kumekuwa nakula dawa za maumivu. Miguu yangu mimi inauma masaa 24, ila hali ya hewa inapochange weather kwa baridi au mvua hivi au sehemu za baridi baridi au sehemu ina AC huwa sikai. Maumivu yanakuwa makali kwangu. Ya mimi napenda hewa joto joto ndio nakuwa najifeel, lakini ile hewa ya baridi nakuwa naikataa kutokana na naipenda ile hewa, lakini kutokana na maumivu itabidi nikatae. Yes brother, maumivu yanakuwa makali ya.
So baada ya matibabu hayo ilikuchukua muda gani kuwa sawa, kupona?
Mimi nilikaa hospitalini kama mwezi pale. Hiyo ilikuwa 2010. Mimi nakumbuka 2010 ilikuwa mwezi wa pili tarehe 6. Yaani nikakaa mimi mpaka mwezi wa 3. Yaani nimekaa nilikuwa na simanzi mwenyewe nikasema nimeki pesa yangu at least ningekuwa na msingi, nirudi zangu Johannesburg, nichanganye na washikaji nipige zangu biashara, ikiwezekana kombe la dunia ile 2010 nikaangalia na mimi football nichanganye na washikaji vitu kama hivyo, nilikuwa nimemiss hivyo. Lakini kombe la dunia imenikuta kwenye simanzi sasa. Nipo katika hali kama hii, ila namshukuru Mungu. Lengali hai, siwezi kujua kaniepusha na kitu gani.
Na nyumbani walifahamu?
Nyumbani walifahamu, walijua, Baada ya kuwa mimi hospitali walifahamu ya 2010, 2011, 2012 mamangu alinifuata, mamangu marehemu, mamangu mzazi alinifuata kwa sababu kuja kunichukua. Ila alinifuata, nilikataa kurudi. Nilikataa kurudi kwa sababu baada kutoka pale hospitali nikawa nimerudi tena katika ile duka napiga kazi pale.
Hapo na wheelchair, si ndio?
Na wheelchair.
Okay.
Baada ya kurudi pale, wale wezi walinipiga mimi risasi, walikamatwa wote. Wakakamatwa, ikawa kesi, niko na polisi wangu wa upelelezi. Kwa hiyo walikamatwa wote wale. Ni kwa sababu wale wakuvaa glove, fingerprint, kabla walikamata wote. Nikapeleka mimi nikawaangalie polisi, kwa sababu mmoja alivaa glove nini Max, nilikuwa namjua kwa muonekano na sauti. Wale wengine, yule mmoja nilompiga na nilipigana naye, yule nilifanikiwa kumpiga alivaa max, nikamvua, nikamjua nani. Wale wawili wale ambao sio pale hawakuvaa, kwa watatu niliwajua, yule mwingine nilimjua kwa muonekano na sauti.
Ndio ambaye alisema msimu.
MCMB, yule kuna kujaga sana dukani kwangu mimi, ana shida ya sigara, ana shida ya 3000 2000, nampa. Kutokana na yule ndo kama ndo namba wao pale. Kwa mimi niko na dini na yule pale, nikajua wadogo wadogo hawezi kunisumbua. Baada ya kufahamisha bwana namba mwenyewe hapa ili beka uishi kwa amani yule, umeelewa vizuri. Kwa mimi kwa dini naye yule ana shida ya pombe nini, sometime namba 2000 3000. Na kwa nisumbui, nilikuwa nimekaa pale muda mrefu mimi. Kwa hiyo muda ambao nikaa pale mimi niingia mara mbili first time na hiyo two time ndio nikutana mitihani. Lakini watu wengine kwa daily wanalia.
Na
Na kishochangia kingine niweze kuishi nao fresh wachwana is the way walivyo na muonekano kama wangu ni white wachwana. Kwa hiyo wananichukulia ya kwa naona kama ndugu yao brother. Kile maduka mengine walikuwa na steal sana, wanafanya sana uhalifu. Na kule si unajua na ila za hizi mambo ya xenophobia, kuhusu wageni. Si yani kishoti wachache ambao wanapenda wageni, asilimia nyingi wageni hawapendi, tofauti na sisi. Mimi nakwambia ukweli true, ubaguzi wa rangi upo na ubaguzi upo. Yes.
Mara ya kwanza ulivyovamiwa, bosi aliona kama vile mzembe Bakari.
Ya mzembe.
Na washindwa kuwapiga hao na vitu kama hivyo. Mara ya pili sasa umevamiwa na kweli ukapata shida hiyo. Alisemaje bwana mkubwa?
Yeah, mimi nilipata matatizo hayo kwa Johannesburg. Baada ya kugonga stamp yake kwa alikuja pale. Alikuja pale kwenye kama saa 4 usiku, mimi ndo nipo hospitali. Nilipo hospitali, nilipo transfer pale hakuweza kuja kwa sababu nimepelekwa sehemu ya mbali kidogo. Umenielewa vizuri eh? Hakuweza akaja kesho yake. Asubuhi cha kwanza kunipa pole, cha pili kuniuliza. Ananiuliza mimi ile bullet yangu ile uliweka wapi kwenye ofisini? Nikamwambia bosi, unauliza bullet yale yako, yule unauliza bullet. Nikamwambia wameichukua leo wezi. Aka complain, akufurahi na tendo. Da, umenipa mtihani mzito. Ili akifanyia uhalifu ile ni ya kwangu. Umeniona kabisa umeniachia nini? Na ile kama imenipa mimi kishawishi. Kwa sababu nisingekuwa na bullet pale dukani, nisingepata wazo la kukimbia mimi kwenda kuchukua silaha. Ningekuwa mpole. Kwa hiyo nilipata nguvu fulani baada ya kuna mwenyewe silaha nayo naona nitisha tisha hata ngoja nipambane nao. Inacho kimechangia kuniponza na is the way first time alivyoniambia mimi ni mzembe. Wananichukulia mimi kama mtoto wa mama, yani kupigana siwezi, nguvu sina. Na mimi najiamini kupigana, najua ngumi naweza kwa sababu mimi fani yangu kubwa ambayo nilozaliwa nayo ni boxing. Yeah. Kwa hiyo imetoweka ndoto yangu ya boxing baada ya kuwa hivi. Kwa hiyo nimebaki na fani moja tu ndio ambayo inanifanya mimi niishi town, kupendezesha watu, ni kuwauza t-shirt, jeans, yeah, shirt, cap, yeah, vitu kama hivyo. Naishi kwa style.
Sawa. 2012 mama alikuja kukufuata.
Yeah.
Ukakataa. Kwa nini?
Nilikataa kutokana na the way nilikuwa nafikiria tena nirudi Bongo. Nimekuja South Africa nikiwa mzima. Narudi Bongo kwa katika hali kama hii. Da, sitakuwaje? Nilikuwa nafikiria vitu vingi. Nikamwambia mama nipe muda kwanza. Mimi nitarudi, ila kwa sasa mimi siwezi kurudi. Akanisia, akanibembeleza sana. Basi kutoka mimi niliamua hivyo, akaniacha 2012, 2013 nakumbuka nilirudi kwa mwezi wa 6. Nilirudi. Nimerudi. Karudi at least ngona kijisenti vyangu mwenyewe nilichojaliwa kuwa nacho, nikanunua kiwanja. Zingine zote ni baadhi ya fedha nikanunua asset za ndani, zingine nimezimaliza Muhimbili, mambo ya massage, physiotherapy, mazoezi ni vitu kama hivyo. Ndio langu tukaishia.
Kwa hiyo mazoezi lakini kidogo yalikuwa yanakusaidia saidia.
Ilikuwa inanisaidia, lakini mazoezi itakuwa mazoezi mnikosa sababu mimi sina usafiri, Nilikuwa na kodi hapa taxi. Yeah, taxi kwenda Mpaka Muhimbili shilingi 13,000. Umenielewa vizuri? Ya 13,000.
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni cost hiyo kuchukua taxi, ilikuwa ni cost kule Muhimbili kwa sababu nilipokuja hapa nilikuwa sina bima ya afya. Bima ya afya nimekuja kuchukua baadaye, mbona tumia gharama nyingi ndio nikaja kuchukua bima ya afya. Ya kule wenyewe mazoezini kufanya physiotherapy 15,000. Mazoezi. Kwa hiyo na cost inatumia gharama nyingi. Ndio langu yote kaja kukatia huko. Na mpaka mwishoni nilikuwa natumia hela za bi mkubwa sasa.
sawa. Hapa nikishika hivyo nahisi kitu.
Yeah, nice kitu.
Ah.
Yeah, mimi maumivu yani ukinifinya maumivu nasikia mimi so madokta ananiambia miguu yangu inapokuwa maumivu ni hatua nzuri na ni hali nzuri kulipo ambaye ukimfinya asikie maumivu.
Yuko vizuri kabisa. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, mimi namshukuru kwa maumivu ya miguu mimi nasikia, ila ile nguvu ya kusimama sina.
Okay.
Yes.
Sawa. Ulipofika nyumbani sasa kutoka huko, familia ilikupokeaje na walisemaje?
Familia ilinipa pole cha kwanza na ilinipokea vizuri. Yeah, ilinipokea vizuri, bibi yangu alipokea fresh. Babu yangu sikuweza kumkuta kutoka na alifariki, mimi niko maisha ya kule. Ila nashukuru nilipata radhi zake, alinisamee kwa tunawasiliana, tunapiga story. Nilipokuja kupata hivi vijisenti nakumbuka nilimlipa pesa zake ile laki ambalo alichukuaga long time. Yeah, kwa nilipofika hapa nikakuta mamangu anaishi Kigamboni. Mimi hapa nimemkuta bibi yangu na mama zangu wadogo watatu na mjomba wangu. Yeah, nilipokula vizuri bibi yangu kanipa chumba naishi na geto langu ni fresh. Nimetengeneza katika mazingira yangu mimi mwenyewe ambacho mimi sinajua choo cha kukaa hivi cha kuchuma siwezi. Nilikuwa nimtuma senti ambayo nilimtumiaga bibi mkubwa kanifanyia mpango wa kutengeneza choo cha kukaa kile. Yeah, kwenye chumba changu. Namshukuru Mungu alhamdulillah naishi fresh niko home.
Sawa. Unasema kwamba pesa nyingi ziliisha Muhimbili, hasa kulipia usafiri, ulikuwa una gari.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yalikuwaje sasa kipindi hiko cha matibabu, pesa imeisha, alafu wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo machinga. Ulianzaje kusimama tena kujishughulisha na shughuli za mtaani?
Mimi alikuwa ananipigia support sana. Mamangu mimi alikuwa kama rafiki yangu. Mamangu, bosi wangu, yani mtu ambaye nilikuwa namkubali na ananipenda na mimi nampenda, siri zangu, issue zangu zote. Kwa hiyo mimi alikuwa ananipigia sana kampani mamangu mzazi na bibi yangu. Bosi mwingine bibi yangu ndio ambaye naye ananipigia sana kampani, ndio mpaka leo niko naye yani. Umenielewa vizuri. Baadaye nikakubali na hali kutokana na nimeona ishakuwa, kwa ni nimekubali matokeo, nimeona vizuri niendelee kuishi. Niko najichanganya na washikaji, nikarudia kazi yangu ile ya awali ya kuuza nguo za mtumba. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani vijisenti va kubadilisha mboga hivi 2000 3000 namshukuru Mungu napata. Ya kula na chakula nachokitaka, kuvaa nguo naitaka. Yes. Ila kunikizi labda kunitoa maendeleo ndo inakuwa mtihani. Kutoka mipangilio bado haijakuwa vizuri. Kutokana na ndoto zangu na mimi zikitimia one day Mungu atafungua mambo yatakuwa fresh.
Na unasema mama ndio bosi. Kwa mapenzi ya Mungu tunaona mama tunaye. Baada ya mama kuondoka hali ilikuwaje? Na mpaka sasa ukiangalia, maana msaada mkubwa alikuwa ni bi mkubwa, ha?
Mamangu mimi kafariki mwaka wa juzi. Mamangu leo ananipiga tagi na kila kitu, sio mjasiriamali, anasafiri safiri India, China, Thailand, anafanya biashara. Nashukuru Vincent Cent nini? Mungu alikuwa anamjalia, kwa anamfungulia, alikuwa anapata. Alipofariki ilikuwa pigo kubwa sana kwangu. Ikawa ndio hivyo, sasa nitafanyaje? Siwezi complain, ikabidi nishukuru tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilimzika salama. Nikakubana na hali halisi. Mpaka leo naendelea kupambana. Nikawa najichanganya tu ndio hivyo na kazi zangu, nikawa mwenyewe najumuika katika mitaa. Nafuata kazi zangu kama kawaida Tandale, sometimes nikachukua bajaji nikaenda Tandale au taxi. Au Ilala sokoni Boma kule, najichanganya sehemu kama hizo naenda kuchukua nguo. Au Tandika, Buguruni, ama soko mimi hamna soko. Wamachinga wasinijua, wengi wananifahamu. Beka Jiga wananijua.
Okay.
Najumuika na machinga mwenzao.
Unakuitaje?
Wengine nita Beka Jiga.
Jiga.
Beka Jiga, maana kila majina mengi. Ile jina ambalo mimi na appreciate ukiniita hata usiku wa manane. Beka Jiga.
Jiga.
Au Jigalo au Beka Mwarabu. Wengine wanaita jina hilo hapo. Yeah.
Au mimi nikuite bahari ya Jiga.
Naweza kubali ile pointi zaidi ukiniita Beka Jiga ndio ya mimi hata kama nakuja kuwa na ofisi yangu, kampuni yangu lazima niandike hivyo Beka Jiga.
Jiga.
Nalipenda sana. Hilo ni Jiga ni kineo ya Jay-Z.
Yeah.
Nimechukua kitu kwa mimi freestyle mavazi yangu jinsi nilivyo, kwa washikaji kwa wananifanisha naye the way ninapovaa, ni mtu wa simu.
Yeah, kwa hiyo mwenyewe kakubaliana na hilo jina washikaji washanipa tena mabaharia, nikabidi nilipokee tu. Yes.
Ulivyokuwa form 2 ulikuwa baada ya kumaliza shule ile ulikuwa unasema una ile roho ya kibaharia ile lazima niende mbele.
Yeah.
Sasa hivi unayo bado ile hali eh?
Ile hali ninayo, ila lakini ningekuwa natembea kama ile hali na ningekuwa natembea sawa, lakini kutokana sitembei, sina hali ya kwenda nje ya nchi. Labda ningeenda kutalii tu, lakini mimi na believe hapa Bongo nilikuwa na mitikasi yangu hapa panatoka naishi. Bongo kwa fresh, kuna mipangilio, kuna channel tu Bongo. Bongo tamu aseme mtu na ni nzuri. Mtu unafanyikiwa, uko na channel za kupatia fedha, unaishi kama upo nje ya nchi tu.
Kwa tuseme pengine kama ingekuwa uko vizuri muda huu ungekuwa sipo na wewe hapa.
Watembea ni kweli.
Ungekuwa nchi gani sasa hivi?
Mimi nchi ambayo naifagilia sana, nchi ambayo naifeel mimi namba 1 yangu Canada. Namba 2 America, namba 2, namba 1 Canada, namba 2 America, namba 3 Italy.
Okay.
Namba 4 naifagilia sana England.
Tungefika.
Hiyo ya hizo nchi ndio mimi nani kama ndo nchi ambazo nazipenda, yani kama napita visa sehemu hizo, hizo nchi nilokutajia, nazikubali sana.
Okay. Sawa. Nimeongea na mabaharia wengi ambao walisafiri sana kwenda nje. Wengi kidogo hali zao zilikuwa sio nzuri, ukiongea naye mtu hata muonekano nini. Nikupongeze wewe kidogo japo hali umepata shida of course, sasa hiyo hautembei, lakini kidogo naona sio mbaya sana. So nini ambacho pengine unapitia sasa hivi kigumu, umeona katika maisha, kwa sababu unajua kama before ulikuwa unatembea ni mzima, hata biashara ni rahisi kufanyika. Right now kutembea ni shida. Unapata ugumu gani, na pengine labda ungependa kama kuna mtu yoyote kukusupport katika mazingira haya?
Ugumu nilokuwa nao mimi. Cha kwanza mimi nakuwa siko free kutokana kuna baadhi ya sehemu zingine siwezi kwenda. Nahitaji nifike lakini siwezi kufika. Umenielewa brother, eh? Siwezi kufika kutokana na hali yangu. Sehemu nyingine utambalo nataka uende lakini huwezi kufika. Usafiri sina. Mimi maisha yangu naishi ya kawaida tu. Umenielewa brother, eh? Napata hizi hela za kula, kuvaa nini, lakini ile ya maendeleo au kutoka kimaisha bado. Umenielewa vizuri, eh? Mimi support ambayo nahitaji mimi hapa kama inshallah Mungu anajalia. So mwenyewe ni mpambanaji, napenda kujitafutia, Mungu sipendi kuwategemeze. Mimi kitu ambacho nachokihitaji mimi Mungu akijalia, yani kama muda wote naweza kuniwezesha something I wanted ni bajaji. Bajaji ile itaweza kunirahisishia mimi katika kazi zangu, kuwafikia wateja wangu sehemu tofauti tofauti, Ilala, Tabata, Sinza, Kinondoni. Hata mzigo naweza kuchukua kwa wingi. Naweza kuweka nyuma bajaji, basikeli yangu pembeni, mzigo naweka nyuma. Naweza kuchukua makepu, t-shirt, majeans, suruali, vitu tofauti tofauti. Kwa sababu wadau wapo, watu wananiunga mimi mkono. Mimi na washikaji wengi, nikuonesha kazi huwa wananoa. Watu wanataka nguo nzuri za kuvutia, watu hela wanazo za kununua nguo hivi, wavae. Wabongo wanapenda kuvaa wengi. Ila watu wanataka vitu vikali. Je, una jinsi kali, t-shirt kali, cap, kanda. Maana mimi siuzi kitu cha kidesign moja. Mimi na pointi vitu cha aina yote ambacho kizuri. Iwe begi la mgongoni, t-shirt, laba, cap, vitu kama hivyo. Yes. Kwa mimi ni msaada mkubwa ningeupata kama bajaji. Kutokana na bajaji ni milioni 7 kama na laki 5. Niulizia price. Na feel nahitaji lakini mweza kuinua hapo bajaji sina. Lakini kama ningepata mtu angeniwezesha aina yoyote, awe msanii wa Bongo Movie, Bongo Flava au taasisi yoyote au kiongozi wetu John Pombe Magufuli, kutokana na sana appreciate masuala ya kazi. Umenielewa vizuri. Ningepata msaada kwa mtu aina yoyote, hata kwa president, kwa wafanya biashara au taasisi au mtoto wa kawaida wa aina yoyote yule atajisikia kuhuswa na mimi, hata ni free ataweza kunishika mkono kuniwezesha nifikie malengo yangu ninayotaka, labda baadaye nije kumiliki
Kuajiri wengine pia.
nije kwa ajili wengine, kwa sababu na plan mpango wangu kwa mizuri, nije kufungua hata shop. Yeah, shop na nitapata kwa ajili na watu, na mimi bitika zangu itaniendelea, nitapata kuishi vizuri. Yeah.
Ambacho nimekipenda kwa Beka Jiga au Baharia Jiga ni kwamba hali yake unaiona ambayo yupo nayo, lakini ni mtu ambaye anaamini katika ndoto yake. Umeona, hapendi kutegemea mtu, yuko na bibi yake tu hapa, anaishi nyumbani na bibi yake, lakini yeye mwenyewe anaona kwamba hata kama yuko na hali hii, lakini kuna haja ya yeye kujitafutia cha kwake, umeona, kupambana ili mwisho wa siku afikie malengo yake. Lakini pia nasema Malengo ni kufungua duka kubwa baadaye ili kuja kuajiri vijana wengine. Kuna vijana wengi mtaani ambao hawana kazi, so pengine kama tukimwezesha na huyu anaweza akatoa ajira kwa watu wengine. So naamini watu wameona, au sio bwana? Ya, kwa hiyo kuna mtu yoyote pengine anaweza akaamua kukusaidia, kwa sababu kutoa ni wanasema ni moyo, si utajiri, au sio?
Yeah, unaweza. Yeah, ni true. Kutoa ni moyo, unaweza kuna mwingine ana kiasi kidogo lakini ana moyo wa kutoa, mwingine ana kikubwa anao moyo wa kutoa, na kuna mwingine anacho kikubwa lakini moyo wa kutoa anakuwa ina depend. Kwa mimi yote atanisaidie awe zebu lolote.
Okay.
Awe Christian, Islamic, pagani, Hindu, mwana dini yote ataweza kuniwezesha, I'm okay. Yeah.
Sawa.
Ni vitu kama hiyo.
Na sasa labda tungependa kujua unajua unafanya biashara mzee mitumba. Mimi mwenyewe sasa hivi ulivyosema ni mzee wa kupoint vitu vikali, nitakuwa nakutafuta pia.
Hamna tatizo, karibu.
Umeona?
Yeah.
So kama kuna mtu labda ni mteja anahitaji kupata huduma yako, either jeans, t-shirt, kofia, mikanda, viatu, anakupataje?
Yeah.
Lakini pia kama kuna mtu angependa kukusaidia, umeona, kwa chochote kile, anakupataje namba yako ya simu ambayo pekee itakuwa rahisi ya kuunganisha wewe na hao watu?
Mimi kwenye mtandao wa kijamii natumia kama jina kama Beka Jiga.
Instagram.
Ya Instagram nilikuwa pale kuna kipindi nilijitoa. Nimelita na mpango wa kuirudisha tena Instagram.
Okay.
Ya mpango huo ni wanatumia sana Messenger kuwasiliana na washikaji. Ila mimi kutokana ni pointer huwa natembeza mitaani mitaani, umeelewa vizuri.
Namba ya simu.
Ila Instagram nitafuta mpango nijiendeleze kikubwa zaidi. Ila namba ya simu itoka beta zaidi kutokana na I have number, telephone number, anyone atafeel can help me, I'm okay.
Yeah,
Yeah, au jinsia aina yote. It's okay, nitashukuru.
unaweza kuitaja
Yeah, kutokana sija claim ni mpya ngani nikitajie 06 85 76 16 77.
tena?
06 85 76 16 77.
Okay.
Yes.
Kwa kipiga unapokea mwenyewe.
Yeah, hiyo tu pia zima namba. Yeah.
Ipo hewani muda wote.
Iko hewani muda wote. Yeah.
Okay.
Naweza kutajia kwa mara mwisho.
Sasa.
06 85 76 16 mwisho 77.
Okay.
Yeah, brother.
Nafikiri watu wameisikia na naamini kwa asilimia kubwa umejifunza kitu jinsi ambavyo Beka Jiga au Baharia Jiga katika maisha yake. Ni kijana mdogo kama unavyomuona, lakini ni harakati za kimaisha.
Mdogo na sababu hivyo mimi na miaka 31.
Bado kijana.
Ila bodi mtu mwingine kinakaa kalanga, si unajua bodi ya kukua kizungu.
Kwa kizungu, lakini yeah, mimi ni shukuru kwamba uliweza kupona.
Unaonekana bonge la mtu.
Tumeshuhudia mtu akipigwa tu risasi moja anapoteza maisha, lakini kwako ilikuwa ahadi haijafika. Umeona kama
Ni kweli ahadi yangu ikufika, ila na believe. Kweli ahadi yangu haijafika. Namshukuru Mungu kwa hilo, kanilinda na mwenyewe nimepambana, nashukuru kwa gari hai mzima, namshukuru Mwenyezi. Siwezi kujua Mwenyezi Mungu ana makusudio gani about me.
yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo nimekubaliana na hali halisi. Nimekubaliana nayo hali. Ndio maana sasa hivi na still unaona naishi na mwili napata nini. Niko sikubaliana na hali, tu singekuwa najifunga hata magetoni tu.
Yeah, kupata stress.
Nakaa ndani. Sasa siwezi kujifunga magetoni. Lazima nitoke nijumuike na jamii, nijichanganye. Unafikiri bila kujichanganya leo utapata vipi?
Yeah.
Kwa hiyo mimi napata senti za kutumia na kula kutokana na kujichanganya na watu tofauti tofauti katika maground tofauti tofauti ya michezo na washikaji. Wao wanajua Beka Jiga vipi, una issue gani leo, unapamba t-shirt au hivi? Na washanizoea washikaji. Na kule wananiungisha kwa style hiyo. Niko na t-shirt kali, mtu nikimtea bei 10,000 15. Watu wananiungisha. Ila nataka vitu vizuri, ila napenda sasa nifike sehemu tofauti tofauti, nipate kupenya penya kwenye mji, mara Ilala, Sinza, Kinondoni, Mikocheni.
Yeah, sure.
Umeniona vizuri, nipo Swahili, nipo Ushuani, najichanganya yote, nafuata wadau kuwapelekea nini kazi zangu. Yeah.
Sawa, mimi naamini kuna watu ambao pengine wataguswa na watakusaidia. Bwana, naamini pia umejifunza kitu kikubwa sana, na basi mpaka wakati mwingine endelea kubaki hapa hapa, pengine hujui nitakuwa na nani kwa wakati mwingine tuweze kufahamu pia story ya mtu mwingine, au sio? Niite Esco. Asante.
Shukrani.
Yeah.